Kisha kesho itakuwa ni zamu ya kuweza kupeana mambo na ile quarter finali, itakuwa ni quarter finali, semi finali kesho.
Kumbuka kapteni wa
Alafu basi siku ya Thursday itakuwa ni siku ya finali.
Shamura, msichana ambaye anafanya kazi rusha pale
Kaya Tiwi wamevalia nazungumza kwamba Kaya Tiwi wamevalia rangi ya njano, wamevalia zile sare za njano.
na Olesi, piga mwingi huko kumtafuta nani? Shamura.
Kisha hawa watoto wa Joga valia samawi, sio samawi bali ni nyeupe.
Shamura chini, Shimani kuchukua pale, anageresha huko,
Cheza kwanza sita mgongoni mwa Kaya.
ambaye ni Flavia
Vuda ya kwanza katika mduara, tuliza. Nizamu mwana Kaya Tiwi anangecheza wapi?
hapa pale chukua pale
Bado pembezoni mwa uwanja anavuta kasi, bado sita mgongoni.
nambari Simani
Namna gani mwana Kaya Tiwi huyo? Kaya Tiwi huyo.
anang'ang'ana hapa na kapteni ambaye ni Cherop.
Tafuta bado, tuliza.
Cherop anang'ang'ana, anazuia, anarusha nyuma huko kwake Nuru.
Wangu wangu anangacheza wapi? Pembezoni kwake nani? Nur, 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 Nur namna gani?
Bonze anapiga mpira huku, hakulenga, anachukua ambaye ni
Bado tuliza. Wanarejea wangu wangu, ni zamu ya mwana Kaya. Bado anasaka saka lisa kama lango la timu ya mwana Joga.
anachukua pale ni Nuru
So Joseph Girls hawa. Sipo peke yangu, nipo naye mtoto wa mama John Anthony Orao.
Yes, brother, how are you?
Niko fiti.
Good morning.
Morning.
Uko fiti eh?
Niko fiti sana.
Siku nyingine tena tutakuwa tunalipiga, alafu hapo kesho tujue ya kwamba itakuwa kwaje. Tutakuwa tunapiga semifinali, alafu finali siku ya Thursday, alafu tuende zetu bana.
Semi finali kesho, kesho finali Thursday, naam. Haya, tuone itakuwa namna gani.
Tuende zetu naam. Naam.
Kiaridha huko Kiaridha,
Yuko chini pale,
Naam.
St. Joseph Girls Kiaridha wanapigwa pigwa kule upande wa pili, mwana Nyakach ule.
mmoja pale, msichana mmoja pale, mchezaji wa timu ya
Kiaritha dhidi ya Nyakach.
Nyakach wabaya 11.
Nyakach wapiga mtu kipindi cha kwanza magoli 11.
11. Hii ni final, hii nationali gani hii?
Kwa hiyo tarajia ushindani mkubwa sana kutoka katika timu kutoka kule katika mkoa wa Nyanza. Maana keke Nyakach ni sio mara ya kwanza bado akifanya hivyo, na vile vile hata bila kumsahau ABN.
Naam.
ABN pia mzuri tena sana, kwa hivyo tutarajia kwamba atakuwa anafanya na kutoa matokeo bora kabisa katika mashindano haya.
yule pale
Naam, acha tuone itakuwa namna gani, itakuwa na kujuza juza kuona itakuwaje.
Ellen Kizi ndiye ametolewa nje pale na waganga, yani madaktari wale wametoa nje
Kweli.
Acha tuone itakuwaje.
waweze kumtibu kule nje.
Relax bwana, toka hapo bwana.
Mpira sasa ni goalkeeper huyu Millicent Nyorosa ambaye sasa ataenda kupiga kuelekeza kwenye timu ya Joga.
Toka tangazo bwana. Anaweka chini. Acha tuone.
Haya, anawekewa pale, anachukua pale huyu Millicent, mwana alielelewa kwa tunu na tununu, anaupiga mwingi huku hadi kwake Ayuma Purity.
Hawa ni mwanakaya Tiwi huyu. Vuta kasi kabisa. Tuliza.
Ayuma anakimbilia pale Koni, Koni Ayuma anatoa unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekeza kwenye timu ya Kaya Tiwi.
Purity Ayuma. Namna gani toka nje. Itakuwa ni zamu ya hawa vijana wa Kaya Joga hawa.
Kurusha ule mpira ni nambari 3 mgongoni ambaye ni Patience wa timu ya Joga.
Itakuwa na kujuza.
Joga hapa anachukua hapa Patience, anataka kurusha, anaurusha mwingi kumtafuta Koni ama pengine Purity pale, lakini anakimbilia pale Koni, ameutoa nje, inakuwa ni goal kick kuelekeza kwenye timu ya Joga.
Nani atakuwa anapiga? Atakuwa tatu mgongoni huyo. Anavuta kasi kule namna gani toka nje. Itakuwa ni goal kick. Atakuja kuwajibika mchezaji utamwita Akinyi Lavin.
Anaweka chini pale kwa uzuri goalkeeper ambaye ni Millicent, anamwekea huko nambari 3 ambaye ni Lauzi Priscilla, piga mwingi huko, unampata hapa nani, nambari 8 ambaye ni Nuru Bonze kwake 11 ambaye ni Flavia.
Akinyi Lavin. Acha tuone itakuwaje Akinyi. Cheza kwanza inakubalika. Nur nane mgongoni. Nur cheza kwanza pembezoni mwa uwanja kule. Anavuta kasi, kichwa kinaita dondosha 16 19 huyo mwana.
Flavia anachukua kwa uzuri huko, eka kwa kwenye kidari, ageresha tema huku mbele, anakimbilia pale kapteni Kilana kwa
Na kwa mtazamaji ambaye tazama, kumbuka kwamba unaweza kutuma rafa kwa 21200 utuambie kwamba unapata matanango ukiwa wapi.
Nuru Bonze, piga mwingi huku,
Na vile vile unatakia nani ushindi, vile vile utuambie kwamba ungeona nani ambaye atakuwa anaenda na hili taji nyumbani katika upande wa watoto wa kike na vile vile katika upande wa watoto wa kiume.
tema ukautoa nje goalkeeper huyu hataki michezo kwenye lango
Kwa hivyo cha kufanya kisha kwamba unatuma rafa neno Amaica kwa 21200 anza nalo, alafu achia hapo kauli zako itakuwa inafuata.
9 mgongoni ambaye ni Simani Lydia.
Na sasa tupe kona kakangu.
Haya, itakuwa ni kona, acha tuone itakuwaje. Akajishika msakimbo pale.
Amejiwekea mpira ule pale pale chini, ngozi la ng'ombe, akaangalia huko aweze kutema.
Wacha tuone itakuwa kama inaleta, itakuwa kama inazalisha tunda ama itakuwaje.
Yuko hapa nambari 9 Simani, yuko vile vile nambari 19 ambaye ni Shamura.
Mwana Kaya huyu. Wazee wa Kaya atakwambia agari asasema kwamba wazee wa Kaya kichwa kinaita dondosha ule uchafu, asema kwamba haimo.
Piga mwingi huku, akautoa kwenye eneo huyu ambaye ni Lina Cherop, kapteni wa timu ya Joga,
Arejea rejea namna gani itakuwa kurusha kwa faida ya timu ya hawa vijana wa Joga.
taki masiara, anarusha uzuri kumtafuta nani?
Joga kutoka kule maeneo ya Kitale.
Joga kule katika bonde la Trans Nzoia. Ndio hivyo.
Tuone itakuwa namna gani, maanake wanajaribu kusukuma sukuma.
Anapiga mwingi huku Purity
Mashabiki ingia ndani SMS 21200.
ya timu ya rusha tena huko Patience kwake anachukua
Tuambie kwamba unatupata ukiwa wapi. Matangazo haya unayapataje? Matokeo yapi ambayo unataka kuyajua?
lakini umetoka nje, inakuwa ni mpira wa
Basi itakuwa inapendeza.
Kweli.
kurushwa.
Pale kwa 21 tuambie kwamba unatakia timu ipi ushindi. Ukianza na neno Amaica alafu itakuwa.